Shukuru sana Mungu, lakini pia ninamshukuru sana mama mchungaji kwa jinsi ambavyo amekubali kuishi na mimi. Mimi ni mdogo wake, lakini pia mimi ni mwanaye. Lakini pia ninamshukuru sana kwa kweli, alionyesha upendo kwa sababu ni asilimia chache ya watu ambao waweza kuishi na ndugu zao pia na shemeji zao wasilete changamoto katika familia. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, asilimia kubwa kitu ambacho nimejifunza kwake. Wakati ambapo tumetoka nyumbani tukija hata kanisani, asilimia kubwa alikuwa akimwombea mchungaji. Kwa asilimia ambapo wakati mwingine unakuta wanawake wengine wanapiga kelele, wanapiga kelele, inakuwa ni changamoto kwenye familia. Mimi kitu nilichojifunza kwake, asilimia kubwa alimuomba Mungu. Aliombea familia, alimwombea mchungaji, alimwombea watoto wake, lakini pia mimi aliniombea. Kwa Mungu ambariki sana. Ninamshukuru sana mchungaji kwa jinsi ambavyo amekubali kunilea na kunitunza. Kwa kweli sina cha kusema ila Mungu tu, Mungu akubariki. Ninamshukuru sana Mwamfrasi, namshukuru sana Mwameri na Mwamprosi. Ni wote ambao tumekaa pamoja nao, tumeomba. Kwa kweli wamenishauri kwa mara nyingi, waliniombea, walinishauri. Lakini pia kitu kingine mimi nilikuwa na malengo, nimwombea Mungu. Mimi ni mtoto wa mwisho kwa mama yangu. Kwa hiyo niliona watu wengi, ndugu zangu wote wamefunga ndoa, nahitaji na mimi nisije nikachukua aibu ya familia, yaani nisije nikabeba aibu kwenye familia. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kuwa ameniheshimisha. Namshukuru sana kwa sababu kwa kweli mimi nilimwomba Mungu, nihitaji kuwa Mungu leo wa mwisho katika kuolewa. Na sikujua ni kwa nini. Lakini nimwombea Mungu sana Mwameri, nimwombea sana Mwamprosi, nimwombea sana Beata, lakini nimwombea dada yangu Janice. Japokuwa hayuko hapa lakini mume wake yuko hapa. Kwa mimi nashukuru sana kwa kweli nilimwombea. Nakumbuka siku moja mchungaji anasema kwamba Janice amekataa kwamba hataki, amesema kwamba hataki Mungu kwa sababu ambacho naweza kusema kwa vijana. Mimi sikupenda kuishi maisha ya kujichanganya. Nijua kwamba mwanzoni nimekosea, nimeharibu. Kwa hiyo nisema kwamba nahitaji kutengeneza upya. Kwa hiyo nimwambia Mungu nizidi kutengeneza ukurasa mpya hata kama nimekosea. Kwa hiyo nahitaji nitengeneze ukurasa mpya wa maisha mengine. Kwa mimi sikuishi kama vijana wengine, kwa mimi nilikuwa kijana. Asilimia mimi kubwa ni huyu mwenzi wangu. Nilimuita hata kabla hajapata mchumba wangu, alikuwa kama rafiki. Nilikuwa nikimshauri kama vijana wengine, nikamwambia ndugu yangu, moja mbili tatu. Wakati mwingine nimkatisha chini. Kwa kweli namshukuru sana, alinisikia hata kabla kabisa hata hatujajuana. Tuko vijana yaani tukatembea vijana, tukaenda kuhubiri. Naambia wewe unapaswa kuishi kama kijana. Haupaswi kuishi kama vijana wengine. Kwa kiasi kwamba kama ningemshauri vibaya, ningekuwa na shauri mbaya, sasa hivi ningekuwa napata matokeo kwamba nimshauri vibaya, sasa hivi ndio mume wangu. Hebu sasa fikiria kama ningekuwa na tabia mbaya, sasa wakati mwingine nikataka kuishi maisha ambayo ni tofauti kabisa. Wakati mwingine ningepata matokeo, lakini namshukuru sana. Ni washauri vijana wengi sana. Ni washauri vijana wa kiume, ni washauri nilipokuwa nashauri kwa kweli sikubagua. Ni washauri watu wote, lakini namshukuru Mungu kumbe mimi nilipokuwa ninashauri, nilikuwa nashauri kumbe Mungu ninashauri mtu ambaye atakuwa mume wangu. Kwa hiyo namshukuru sana. Ambacho naweza kukisema kwa vijana wenzangu, muishi maisha ambayo yanafaa. Yaani msijirahisishe, muweke malengo, kwa sababu huwezi kujua huyo aliyekaa naye. Kama mimi ningeishi vibaya na huyu hapa, nikamwonyesha tabia mbaya, wakati mwingine hata asingenichumbia. Lakini asema nimetembea naye mazingira tofauti kabisa. Nimetembea naye mimi na yeye. Yaani nikimshauri, lakini namshukuru Mungu sikujua kama namshauri mtu ambaye Bwana mtengeneza ambaye atakuja kukamilisha kuwa mume wangu. Kwa hiyo namshukuru sana kwa jinsi ambavyo alinisikia na Mungu alimtetea. Sasa hivi kwa kweli tuko kitu kimoja. Karibu sana mama.
Haya, alikuwa anashauri lakini kumbe anajishauria yeye hajui.
Amen.
Mambo mazuri kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu.